Ni eneo maarufu sana jijini Dar es Salaam, kituo cha mabasi cha mwendokasi Fire, lakini eneo hili linaitwa Fire. Ewe mtazamaji, ni kwa nini unadhani eneo hili linaitwa Fire? Na hii ndiyo maana yake ya kituo hiki kuitwa Fire. Hapa ni kituo cha Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam. Kipindi cha Maisha na Nyumba tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto na Uokoaji Ilala jijini Dar es Salaam, Kamanda Elisa Mugisha, ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na swala zima la uokoaji, lakini pia ni kwa vipi Shirika la Nyumba la Taifa katika ujenzi wa majengo yake makubwa ya biashara na nyumba za makazi imekuwa ikizingatia uwekaji wa vifaa ikiwa kama ni kinga ya moto pindi pale itakapotokea. Karibu sana katika kipindi chetu. Mimi naitwa Domina Rwemanyila na hapa ni Fire. Naam, mtazamaji, na moja kwa moja nimefika ofisini kwa mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha SF, ambaye ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala, kuja kuzungumza naye masuala mbalimbali juu ya swala zima la vifaa vya uokoaji wa zimamoto, lakini pia ni kwa namna gani Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa miradi yake ya majengo makubwa ya biashara na hata nyumba za makazi imeweza kuzingatia hili. Kamanda Elisa Mugisha, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na asante sana kwa kukubali wito wetu wa wewe kutualika kufika hapa.
Asante, nashukuru sana pia nawakaribisha.
Asante sana. Tuanze basi kwa kuweza kutueleza, tunapozungumzia Jeshi la Zimamoto, hawa ni watu gani na nini hasa shughuli yao wanayofanya?
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jeshi ambalo limeundwa kwa sheria namba 2007, kwa sheria namba 14 ya mwaka 2007. Kabla hapo shughuli za zimamoto zilikuwa zinafanyika katika vikosi mbalimbali. Kikosi cha zimamoto na uokoaji labda bandarini, halmashauri, na walikuwepo watu wachache ambao walikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani kusimamia vile vikosi ambao walikuwa chini ya Kamishna wa Zimamoto na Uokoaji. Lakini kutokana na utendaji kazi ulivyokuwa na kuangalia ufanisi, ndio maana ikatungwa sheria namba 14 mwaka 2007 ya kuunganisha vile vikosi vyote vilivyokuwa chini ya halmashauri mbalimbali za miji, manispaa na majiji, na wale waliokuwa Wizara ya Mambo ya Ndani wakisimamia sera, pamoja na vile vikosi vilivyokuwa viwanja vya ndege, bandarini, kuwa na jeshi sasa ambalo linakuwa chini ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo shughuli zetu ni kushughulikia majanga aina yote, au niseme dharura zote, ukiacha hizi dharura za jinai, kwa sababu majanga yako aina mbalimbali. Wengi tunaishia zimamoto, lakini zimamoto na uokoaji tunashughulika masuala pia ya uokoaji, maokoaji ya nchi kavu, maokoaji ya majini, vitu vimetumbukia kwenye mashimo, majengo yameporomoka, ni shughuli zetu. Zimetokea volkano, matetemeko ya ardhi, yale yote yanakuwa handled na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa moto sina wasiwasi, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba sisi ikitokea dharura ya moto wanatuhitaji. Lakini ikitokea ajali, kwa mfano treni imeanguka, meli imezama, gari limepinduka, mara nyingi wanakuwa hawafahamu wapate msaada wapi. Lakini sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndio tunashughulikia kabisa dharura zote unazozifahamu ambazo zinahitaji maokozi.
Aha. Na mbali ya hili, kabla hatujaenda mbali, hebu tuambie nikikutazama nguo ambazo umezivaa wewe wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na nikitazama askari polisi mwingine, naona kama mnafanana nguo hizi, ama kuna utofauti wowote kutambua kwamba huyu ni zimamoto na huyu ni wa jeshi la polisi?
Hatufanani ila zinaelekeana. Utofauti upo. Kwanza wote niseme tunafanana wapi au tunakutana wapi? Wote ni majeshi ambayo yako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Ndani ina majeshi kadhaa. Lipo jeshi la polisi, lipo jeshi la magereza, tupo sisi jeshi la zimamoto na uokoaji, yupo jeshi la uhamiaji. Ile ni jeshi kamili, japo naona wenyewe hatutaki kutumia neno jeshi kulingana labda wanafanya na shughuli za kidiplomasia na nini, inaitwa idara ya uhamiaji, lakini pia lile ni jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo Kwa ujumla Wizara ya Mambo ya Ndani inayo majeshi manne yanayojitegemea. Lakini sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kweli wanatufananisha sana na jeshi la polisi. Utasikia mtu anasema mimi nipo jeshi la polisi hapa kikosi cha zimamoto, au niko jeshi la polisi upande wa zimamoto. Lakini si kweli kwamba sisi ni sehemu ya zimamoto. Japo huko nyuma tungekuwa na muda tukaanza historia, tuliwahi kuwa kitu kimoja miaka ya zamani huko, kabla hatujatengana. Lakini kwa sasa hivi jeshi la polisi ni peke yake na ni kiongozi wake, na jeshi la zimamoto ni peke yake na liko peke yake. Lakini kwenye majukumu pia huwa tunakutana. Tukitokea moto sisi tunahitaji sana jeshi la polisi. Napenda kudokoa dokoa mali, kuharibu, kuiba. Kwa lazima tunahitaji jeshi la polisi wawepo kwa ajili ya kusaidia katika eneo la ulinzi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanatushambulia hata sisi, wanaona sasa wakizima moto hapa mimi itakuwa mimi dili langu la uhalifu halifanikiwi hapa. Kwa hiyo sasa kujihami sisi na kuhami mali zilizopo pale tunahitaji jeshi la polisi, ila hatufanani.
Sawa, tujikite hasa katika swala zima la moto, kwa sababu zima moto, tujikite hapa. Hivi kuna madaraja ya moto?
Ndio.
Na kama yapo madaraja haya, mnayatofautisha vipi? Ama hata sisi wananchi ambao wengine watapata elimu kupitia kipindi hiki, wanapata nafasi ama wanajua vipi kwamba hili ni daraja hili na hili ni daraja hili?
Sawa kabisa. Kwa mwananchi wa kawaida si muhimu sana kuyajua madaraja ya moto, lakini kupata ule uelewa wa ABC ya madaraja ya moto sio mbaya. Na somo la madaraja ya moto ni pana, ni kwamba watu wanakaa wanakubaliana, bwana, tukiona meza hii inaungua ni moto daraja gani? Tukiona ile nguo inaungua ni moto daraja gani? Tukiona kitu fulani kimeungua ni moto daraja gani? Kwa hiyo madaraja ya moto duniani yako mengi, lakini sasa hivi imebadilika, unakuta wanatumia UK and European standards. Kwa hiyo nacho madaraja ya moto ambayo tunatumia sisi ndio hiyo UK and European standards, kwamba ina madaraja A, B, C, D na F. Ina madaraja matano, ambapo kwa haraka haraka kwamba daraja A ni vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa, organic substances, vitu vyenye asili ya uhai, yani vyenye asili ya mimea na viumbe hai. Kwa mfano, na ndani moto ambayo ni mingi sana. Ukiona meza hii itoka kwenye mti, ukiona nguo hii inahusika, ukiona mbao labda mbao ndo kama meza hivi, ni vitu ambavyo ni vingi sana, miti, kuni na kadhalika. Kwa hiyo ndo daraja A. Na ni mioto ambao huwa ni tuseme ni mioto common. Mioto mingi huwa ni mioto daraja A. Na hiyo mioto daraja A inadhibitiwa kwa maji, maji tu ya kawaida. Ukiona meza inaungua nini, ukimwaga maji moto unazimika. Lakini kuna mioto daraja B. Moto daraja B ni mafuta, ni vimiminika vinavyowaka, ambao utakuta diesel, petroli, ya ndo mioto daraja B. Daraja C ni gesi, ni mioto ya gesi. Lakini daraja B hii haya ni mafuta kama nilivyosema. Uzimaji wake huwezi kutumia maji. Na kwa nini usitumie maji? Kwa sababu mafuta ni mepesi kuliko maji. Kwa hiyo kama kuna mafuta pale, nikimwaga maji, maji yatapita yataenda chini, mafuta yatabaki juu, moto utaendelea kuwaka. Kwa lazima huu uzime kwa dawa. Na hiyo dawa ni foam compound, ni dawa ambayo inatengeneza povu. Kwa hiyo pia inakuwa na maji lakini inatengeneza povu. Kwa hiyo maji yataenda chini, povu itakaa juu, itafunika yale mafuta. Kwa hiyo moto pale unaweza hauwezi kuendelea kuwaka. Daraja jingine ni daraja C ambayo nimesema ni mambo ya gesi. Hiyo gesi inazimwa na gesi nyingine inaitwa carbon dioxide. Kwa hiyo carbon dioxide ikifika sehemu kwenye moto inaondoa oxygen, na moto ukishaunyima oxygen hauwezi kuwaka. Daraja D tunasema ni moto ya vyuma, metali. Metali inaweza isiwe vyuma, lakini ni metali zote ni asili ya vyuma. Na inazimwa na dry chemical powder. ABCD ndio ilikuwa ya awali, lakini teknolojia ilivyoendelea kuna daraja nimesema F. Hii F wanasema cooking oil and fats. Yaani haya mafuta ya kupikia pamoja na zile sijui ni samli zile. Kwa hiyo yale yote yakiwaka, yakishashika moto yakawaka, ule moto ni klasi F.
Kamanda Mugisha, baada ya kutueleza madaraja ya moto, hebu tuangalie kwa upande wa majumbani hasa. Nini hasa visababishi vya moto majumbani, na ili mwananchi aweze kuviepuka visababishi hivi, anapaswa kufanya nini ama kuwa na nini ili kuepuka Na adha kubwa ya moto ambayo inaweza ikatokea ndani ya nyumba.
Asante. Kisababishi kikubwa sana cha mioto tunayoiona huwa ni watu wenyewe. Sisi watu ndio wasababishaji wakubwa. Nikisema watu sio wengine, yaani mimi na wewe na mtazamaji wetu, yaani ndio sisi wasababishaji wakubwa.
Ndio.
Hivi vingine ni vya nyongeza. Tunasababishaje moto? Kwanza kuna kitu uzembe, yaani kwa uzembe kabisa. Mtu anachukua mshumaa, anauona ni moto, labda umeme umekatika, basi umeme unarudi, yeye azimi ule mshumaa. Unaweza ukaunguza ukafika hadi kwenye meza, vitambaa vya meza, ukakamata pazia, nyumba ikaungua. Watu wanasema unajua umeme ulikatika, sio ulivyorudi naona ulirudi vipi? Hapana, kumbe mara nyingi ukija kuchunguza ni mishumaa. Au ameenda kulala, mshumaa umeanguka. Umeangukia chandarua au pazia au kitu chochote ukawaka. Lakini huo ni uzembe, yani natoa mifano ya uzembe, ipo mingi mingi tu. Unaacha watoto wanacheza, uangalie wanacheza wapi? Watoto wanachezea viberiti. Mtoto anachezea kiberiti, anaona akiona moto unawaka anakimbia kwenda kujificha. So unakuja kukuta moto ushakuwa mkubwa. Mwingine ni mvuta sigara, anavuta sigara, akimaliza kiu yake anatupa kile kishungi, hajui kimeelekea wapi. Imekuta kwenye karatasi, imeingia kwenye oil, petroli na kadhalika, anakuwa hajui. Kwa hiyo mioto mingi tunaosababisha sisi binadamu inaweza ikawa aidha kwa uzembe au kwa kutokufahamu pia. Sasa kutokufahamu hii kidogo inahitaji elimu. Mtu anafungulia gesi pale, inasambaa jikoni, labda anakuja anawasha hata kiberiti au kitu chochote, au anatafuta mwanga, kwa sababu elimu ya gesi nayo ni kubwa. Kama chumba hakina madirisha, labda ni jikoni umefunga madirisha, alafu ikavuja, maana yake itakuwa imebaki mle. Sasa ile cheche kidogo ikitokea inaweza kusababisha moto kuwaka. Hata ile unataka kuwasha taa, labda kwenye switch ukaiwasha ile, ikitokea cheche, maana yake itasababisha ile gesi iliyojaa mle ndani iwake. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo hapo hapo labda niseme tufanyeje? Ukiona gesi inavuja ukasikia harufu, kitu cha kwanza usiwashe kitu chochote, hata kama ni kuna giza, jitahidi ufike kwenye mtungi, uzime au ufunge isiendelee kutoka. Lakini ufungue milango na madirisha. Bahati nzuri ukifungua milango na madirisha, ile gesi huwa inakimbilia nje kwa haraka.
Inatoka.
Hayo ni mambo mtu akisababisha vile anaweza kawa hana elimu kama hii. Hiyo tunasema sio mzembe, isipokuwa ni ignorant.
Elimu.
Kiswahili cha ignorant maana ni ujinga. So kusema ni mjinga, mtu anaonekana kama umemtukana kidogo, lakini sio. Kama anakuwa hafahamu, niseme ni kwa kutokufahamu. Lakini pia kuna matukio mengine yanatokea kwa sababu ya wivu tu. Na sasa au nakwambia binadamu tunavyosababisha mioto. Mtu amepambana, amepata hela yake ya mkopo anavyojua, amejenga kijumba chake. Mtu mwingine anasema, hasa mtoto mdogo hivi anajenga nyumba hivi, yani inamkera, akipita akienda, shangaa ananunua petroli anaimwagia nyumba anaunguza. Mambo ya wivu pia yapo. Lakini kuna mambo mengine ya kulipiza visasi pia, yaani ni mioto ya makusudi hiyo. Binadamu anasababisha makusudi.
Sasa basi, Jeshi la Zimamoto mna washauri nini wananchi hususan majumbani, kwa sababu ni bora kuchukua kinga ili basi hata siku moto unapotokea aweze kuanza zile hatua za mwanzo kabla ninyi hamjafika eneo la tukio. Ni vitu gani huyu mtu anapaswa kuwa navyo ndani kama kinga pindi moto unapotokea?
Tunashauri uwe na kizimia moto kidogo, kinaitwa portable fire extinguisher. Hiyo ni hatua ya kwanza na kila mtu anaweza akakimudu akawa nacho. Portable fire extinguisher. Unapouona moto ukiwa bado mdogo, unaweza ukaudhibiti katika hatua ya awali. Lakini pia kuna kufunga ving'amua moto, smoke detectors, kwamba ikihisi kuna moshi hapa itakupigia kelele. Kwa hiyo unaweza ukachukua kifaa chako kwa udhibiti moto katika hatua ya awali. Kitu kingine unatakiwa uwe na namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114. Unapoona moto hata kama ni mdogo, piga 114 afu endelea kupambana nao, ili ikikushinda na pale zimamoto atakuwa ameshafika. Tofauti na watu wengi wanavyofanya, anaanza kupambana na moto, unakuwa anapambana, fire extinguisher hana, kwa anachukua si nguo anarushia inaungua, anachukua kitu gani anaweka, majirani anakuja wanaanza kutoa vitu. Moto ukiwa mkubwa sasa hawezi hata kusogea, ndo anaanza kuhangaika hivi, kuna mwenye namba ya zimamoto hapa ipo. Sasa mpaka anafika anasema jamaa amechelewa, tena amekuja hata bila maji. Unaona? Kwa hiyo kuepuka mambo kama hayo, tufunge smoke detectors majumbani kwetu. Smoke detectors zipo hata ndogo kabisa ya betri, unaifunga pale pale kwenye ceiling, moshi ukiingia tu pale Itapiga kelele. Hata kama umelala saa 8 za usiku utaamka, utashughulikia moto katika hatua za awali.
Tutajikita hapo pia ambapo baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba mnafika eneo la tukio lakini mnakuja maji hakuna ama maji
Kwanza wanasema tumechelewa, alafu tumefika hatuna maji.
hakuna maji. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelee na kipindi chetu. Kipindi hiki ni Maisha ni Nyumba. Shirika la Nyumba la Taifa ndio waandaaji wa kipindi hiki.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, tumerejea tena kuendelea na kipindi hiki. Kumbuka tuko na ndugu Elisa Mugisha ambaye yeye ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Ilala. Tunazungumza naye kuhusiana na majanga ya moto ambayo yanatokea ama kabla hayajatokea, wewe mwananchi unapaswa kufanya nini ili kuweza kujikinga na majanga haya. Ndugu yangu Elisa, hebu tuangalie uhusiano sasa uliopo kati ya Jeshi la Zimamoto na Shirika la Nyumba la Taifa NHC.
Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashughulika kabisa na kinga na tahadhari zote za moto, hasa kwenye majengo na sehemu nyingine mbalimbali, vyombo vya usafiri na kadhalika. Lakini tukija kwenye hii sehemu ya majengo, Shirika la Nyumba la Taifa, mimi naamini ndio mmiliki mwenye majengo mengi kuliko taasisi nyingine yoyote na kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo mimi naamini ushirikiano wetu ni kwamba tunapoenda kuokoa au tunapochukua kinga na tahadhari ya moto, tunashirikiana naye sana kama mdau mkubwa. Sijafanya utafiti, lakini siamini kama kuna mtu yoyote au taasisi yoyote au shirika lolote lenye majengo mengi kama Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo kuna majengo mengine Shirika la Nyumba la Taifa wanatumia wao wenyewe kama ofisi zao, makazi na kadhalika. Lakini majengo mengi naona wamewapangisha watu wao. Kwa hiyo sisi huwa tunawaelimisha wao, hasa elimu yafikie pia wapangaji. Kwa sababu endapo mpangaji atapata tatizo la moto, jengo likaungua, pamoja naye kupata hasara ataondoka. Lakini akiondoka bado shirika limepoteza nyumba, limepoteza mapato. Kwa hiyo lazima majengo haya yachukue kinga na tahadhari zote ili shirika liwe endelevu, lipate kodi, majengo yake yasiweze kuungua na moto. Na hizi kinga na tahadhari huwa zinaanzia kwenye ramani, kwenye michoro. Kwa sababu kinga na tahadhari ya jengo unaiona kwenye mchoro. Kama mtu anajenga nyumba yake, analeta mchoro, tunaangalia je, endapo itatokea dharura kuna sehemu ya kutokea wakati wa dharura. Mnaangalia milango, mnaangalia madirisha, mnaangalia kila kitu. Lakini inakwenda kwenye hatua ya ujenzi. Mchoro unaweza ukawa mzuri au ukawa na marekebisho, ukarekebishwa, ukakaa vizuri, mkakubaliana. Sasa tukijenga gorofa hili la jengo hili la gorofa labda 30, hata ikitokea tatizo lolote watu watakuwa salama, watatoka kwa miundombinu tuliyoiweka hapo. Lakini anaweza kaja mjenzi akasema unaweka gorofa katikati ya jiji Kariakoo, milango yote ya nini? Hapa situweke frame ya duka hapa. Hapa duka ni biashara. Akafuta, sasa itakuingiza gharama, mchoro wa gharama sana. Kwa hiyo lazima tuangalie kwenye mjenzi anajenga kulingana na ule mchoro. Lakini mtu anaweza akachora vizuri, akajenga vizuri, akaja mtumiaji. Na shida nyingi tunaipata sana kwa watumiaji. Kwa sababu unakuta jengo likishakamilika, hasa yanayojengwa katikati ya mji, watu wengi hawataki kuacha nafasi. Wanaona kila nafasi ni biashara, kila nafasi ni biashara. Lakini ikitokea dharura unakuta kuna mlango mmoja mdogo sana ambao watu hawawezi wakapita wote, na sehemu nyingine zote zimezibwa. Zimezibwa kwa sababu gani?
Wengine wanasema tukiruhusu mlango huku labda hawezi wataingia, mwingine amefungua ameweka eneo la biashara, mwingine amefanya shughuli mbalimbali kwenye sehemu ya kutokea ameweka ndo store, mizigo yote anaweka pale, ameziba milango. Kwa hiyo Shirika la Nyumba la Taifa wamekuwa ni wadau wakubwa sana. Majengo yao yote makubwa, micholeo tunapitisha, tunaangalia, tunashirikiana. Majengo wanayotumia wao kama wao pia tumekuwa tuyakagua na mengi yana fire safety certificate. Nadhani kwa upande wangu mimi karibu yote, sijajua mikoa mingine huko. Lakini tumepata changamoto kwa wapangaji wa National Housing. Yaani ukimfuata bwana, we fanya hivi, kinga na tahadhari, weka mtungi tu, funua fire extinguisher, anaingia hapo anatokea hapo. Lakini tunapata ushirikiano mkubwa kutoka viongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa, wanawaelimisha. Wakati mwingine wanatupatia hata watu tunapita nao, bwana huyu sisi tumetoka Shirika la Nyumba, mnatufahamu? Ndio. Hawa ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wana neno kwenu. Tunaambia bwana, umeweka mali hapa, labda ni duka au ni kitu fulani, unatakiwa uchukue kinga na tahadhari za moto kwa ajili ya mali zako ulizoweka hapa ndani, kwa sababu usipoweka fire extinguisher, moto mdogo tu utakimbia, mali zako zitateketea, lakini unaweza ukatekeleza na nyumba. Kwa hiyo tunashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa, wako vizuri sana kwenye kinga na tahadhari za moto, hasa kwa majengo yao wanaotumia na wale ambao wamepangisha kwa wateja wao.
Asante kwa pongezi hizo, lakini kama ambavyo umezungumza kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ndiye mdau mkubwa sana wa nyumba hapa nchini, lakini na ninyi Zimamoto mara nyingi mmekuwa mkifika na kutembelea majengo haya na kujionea, kuangalia kwamba je, vile vinavyohitajika kuwepo kwa ajili ya pindi itakapotokea, hatuombei, pindi itakapotokea janga hili, vifaa hivi vinakuwepo. Je, katika zunguka zunguka yako hii unaweza ukamweleza mtazamaji wetu ambaye anatuangalia hivi sasa umuhimu wa shirika ulivyoona wa kuweka vifaa hivi ndani kwa ajili ya kujikinga na majanga haya, lakini pia huyu mwananchi sasa ambaye kapanga katika nyumba ya shirika la nyumba ama katika majengo ya biashara, anahakikisha anavitunza vyema vile vifaa ili basi viweze kutumika hata kwa vizazi vijavyo kwa jinsi ambavyo shirika limejikita.
Ya, nashukuru kwamba kwanza nipongeze Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa hivi miradi yote mipya wako vizuri sana. Naona changamoto ni kwa yale majengo ya zamani kidogo kulingana na miundombinu na kadhalika, lakini haya majengo yote mapya yako vizuri. Mimi naomba kuwaasa wananchi, hasa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, kwamba pamoja kwamba umepanga pale, ichukulie nyumba ile kama ndio nyumba yako. Kama unafanyia biashara, ikiungua wewe utakosa biashara, lakini utamsababishia hasara yule mwenye nyumba. Kwa hiyo naomba zile nyumba tuchukulie kama ilivyo nyumba yako, sababu wengi wanaopanga National Housing sio kwamba hawana nyumba, nyumba wanazo. Sasa anavyoithamini nyumba yake hiyo anayoishi au aliyopangisha kwa mtu mwingine, naye pia anachopenda mpangaji wake amfanyie, naye vile vile aifanye ile nyumba kama ya kwake, amfanyie National Housing. Kwa kufanya hivyo, shirika litakuwa vizuri, litaondokana na hasara ndogo ndogo za kukarabati majengo labda yanayopata shida zinazosababishwa na wapangaji.
114 ndio namba ya kupiga pindi unapopatwa na janga la moto, lakini ili hawa jeshi la zimamoto na uokoaji waweze kufika kwako, unapaswa kupiga namba hii. Tumezungumza kabla ya kupata mapumziko kwamba baadhi ya wananchi wamekuwa wakitoa lawama nyingi tu kwenu ninyi kwamba mmefika eneo la tukio kwa kuchelewa ama mmefika alafu maji yamewaishia. Hilo nalizungumziaje?
Nashukuru hawasemi maji yametuishia, wanasema amefika bila maji. Asante sana. Ni kweli tunapokea lawama nyingi sana, hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari mbalimbali, hata za nchi za majirani, inaonekana kama wetu zimamoto wote duniani, hasa huku labda kwetu huku Afrika huku, labda akili yetu ni moja. Kama kwanza tunachelewa kwenye matukio, alafu tunafika hatuna maji. Mimi nilikuwa naangalia hata TV za nchi majirani hapa, ikitokea tukio la moto, wataka niangalie kwenye TV wanasemaje. Akihojiwa mwananchi tunaambia wamechelewa kufika. Alafu amefika hawana maji, au amefika na maji kidogo amedondosha dondosha tu ameondoka. Lakini usahihi ni kwamba Jeshi la Zimamoto halijawahi kwenda sehemu yoyote bila kuwa na maji. Lazima gari ikipaki pale standby. Ukisikia watu wako standby, hata ukitoka hapo ukipita pale utakuta watu wako standby wanasubiri matukio. Maanake wameshakagua mtambo wao wa kazi na maji wanayo. Na haiwezi kuingia klini ukaendesha gari kilomita 7 8 mpaka 10 bila maji. Unaenda tu unaangalia afu ndo ukatafute maji. Haiwezekani, hata hesabu za kawaida zinakataa. Hayo mafuta uliotumia ni kiasi gani na hayo maji ni shilingi ngapi? Kinachotokea ni kwamba mara nyingi mioto ikitokea watu wanaanza kupambana nayo wenyewe. Baada ya hapo ndo wanaanza kuhangaika kutafuta namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo tunapata taarifa muda mwingine kwa kuchelewa. Sasa ukishachelewa Na miundombinu yetu kuna changamoto za barabarani huku, watu wengine hataki kupisha hata kama ni muda ambao ni foleni ziko nyingi, na unafika sehemu barabara zenyewe ni nyembamba, huwezi kwenda kwa mwendo wa haraka, lazima utafika kwa kuonekana kama umechelewa kulingana na muda uliopokea taarifa na miundombinu na changamoto zipata njiani na kufika. Kwa hiyo ukifika lazima utumie maji mengi. Huwezi kusema unauzima moto kwa kutumia maji kidogo, kwa sababu moto ushakuwa mkubwa. Na wakati mwingine unauzingira moto, kwamba kama unataka kusambaa kuelekea sehemu nyingine, unahakikisha unaukata usiende sehemu nyingine. Wakati laini nyingine huku maana unapambana na ule moto kuuzima. Kwa hiyo katika kufanya hivyo unaweza ukakuta kwenye mstari mmoja unatoa maji discharge rate ni lita 2000 kwa dakika, 1500 mpaka 2000. Mstari wa pili nao ukitoa vile vile, manake unaweza ukawa unatoa maji mpaka lita 4000 kwa dakika moja. Kwa mstari miwili. Ukiweka mstari mmoja tu wastani ni 1500 mpaka 2000 kwa dakika moja. Kwa sababu unakuwa na pressure kubwa na unataka utoe maji mengi ili uondoe joto.
Samahani, mstari unaozungumzia ndio lile bomba ambalo sawa.
Hose ile delivery hose.
Sawa.
Sasa najaribu kutumia Kiswahili ili tuelewane, manake sisi maneno yetu mengi tunatumia Kiingereza.
Kiswahili ya.
Na
Mtazamaji, mstari anaozungumzia ni lile bomba unaloona ameshika wakati wanazima moto, ndio mstari anamaanisha kwa kitaalam kwa upande wao. Karibu endelee.
Maana nimechukua neno line.
Sawa sawa.
Yaani ukichukua line moja delivery hose unaweza ukatoa maji lita wastani lita 2000 kwa dakika moja kwa mstari mmoja.
Ndio.
Sasa magari yetu kwa wastani yanabeba lita 5000, 6000, 7000. Ndio wastani wa magari yetu hapo. Kwa hiyo kama una gari la lita 8000 ukatoa lita 2000 kwa dakika moja, manake ndani ya dakika 4 hayo maji yatakuwa yameisha. Na katika akili ya kawaida, ndio maana sisi huwa hatuwalaumu watu wanaosema amekuja bila maji. Anaweza akawa anaenda kushangaa gari ya Zimamoto imepita naye anaifuata kwa nyuma, labda anafunga mlango anafanya hivi, ndani ya dakika 5 anafika kwenye tukio anakutana na gari inatoka. Huyo kwa akili ya kawaida atakwambia wamekuja bila nini? Bila maji. Lakini kimsingi hatuwezi kuondoka kwenda kwenye tukio bila maji. Yaani sawa sawa wewe si unaenda shambani una jembe, maana ile ndio jembe letu. Unaaga nyumbani naenda kulima, alafu unafika shambani unasema jembe liko wapi? Narudia jembe. Hilo haliwezekani hata kwa mtu mkulima wa kawaida. Au unaenda kupanda mbegu, unafika shambani ndio unaenda sasa ngoja niende dukani kanunue mbegu, haiwezekani. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida sisi tunakuwa tunayo maji lakini yanaisha kwa haraka. Na hii changamoto iweze kutatuliwa, maji yanatakiwa yakutwe sehemu husika. Yaani kwenye miundombinu ya maji ile kuna sehemu za moto kuchotea maji inaitwa fire hydrants. Kama haziko kule mitaani, mtu atakimbia tena kilomita 15 20 kufuata maji.
Kurudi.
Na ule moto hawezi kumsubiri mtu alienda kilomita 15 20. Wakati mwingine unapambana nao kabisa, unakaribia kuuzima, maji yanaisha. Ukiondoka moto unaanza upya. Kwa hiyo ukirudi unakuta tena moto mkubwa. Kwa hiyo kama maji yangekuwa yanapatikana sehemu zile za karibu, hilo swala la kwamba wamekuja bila maji usingelisikia.
Nusu dakika, una wito gani kwa wananchi hususan watazamaji wetu wanaotutazama hivi sasa?
Jambo la kwanza, unapoona dharura yote ya moto au maokozi, piga namba ya dharura 114. La pili, watu wote ambao tunajenga nyumba zetu tuhakikishe tunapitisha michoro kwenye mamlaka za zimamoto na uokoaji, na hii ni kwa mujibu wa sheria, ili kinga na tahadhari za jengo lako zianzie kwenye michoro.
Naam, mtazamaji, na kufikia hapa ndio tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kimekujia kutoka jijini Dar es Salaam, ni katika kituo cha Zimamoto na Uokoaji kwa upande wa mkoa wa Ilala, ambako tumezungumza na Kamanda Elisa Mugisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya uzimaji wa moto, lakini pia ni kwa vipi Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha linatumia vifaa vya uokozi katika nyumba zake za makazi na nyumba za biashara. Mimi ninayekuaga kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi hiki kutoka hapa Fire jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, panapo majaliwa juma lijalo.